Es Salaam kupima afya zao umeongezeka kwa kiasi kikubwa baada ya zaidi ya wakazi 14,000 kushiriki zoezi la upimaji afya iliyofanyika jijini humo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kutokana na mwitikio mkubwa wa wananchi wa mkoa huo anakusudia kamati maalumu itakayoshughulikia upimaji wa afya za wananchi. Ripoti ya Godfrey Mbuya inaeleza kwa kina.
Afya bora ni msingi wa maendeleo ya taifa lolote duniani. Jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Paul Makonda amekutana na wadau wa sekta ya afya walioshiriki kutibu na kuchangia huduma ya upimaji wa wananchi kwa muda wa siku 5 kuanzia Septemba 6 hadi 10 mwaka huu. Akiongea jijini humo, Makonda amewashukuru wadau hao na kuomba waendelee kuunga mkono jitihada za mkoa wa Dar es Salaam katika kuwahudumia wananchi.
Mimi naomba niwashukuru tu kwa niaba ya serikali ya awamu ya 5, kwa niaba ya viongozi wetu wote, ninaomba kuwashukuru sana, na zaidi niwashukuru kwa sababu mmehudumia wananchi wengine waliotoka nje ya Dar es Salaam. Maanake hamkuwa na ubaguzi wowote ule, mlifanya ile kwa moyo mkunjufu sana. Na kama sasa tuko na kampeni nyingine tunaendelea nayo ya miguu bandia. Kuna watu lakini on the process tulivyoitisha watu waje hapa, ongezeko limekuwa kubwa kweli. Sasa hivi tuna kazi ya kutafuta miguu bandia isiyopungua 1000.
Sambamba na hayo, Makonda amesema kutokana na mwitikio mkubwa, mkoa umeona kuna haja ya kuunda kamati maalum ya kushughulikia zoezi la upimaji wa afya za wananchi.
Na imani mwakani tutaifanya, Mungu akitupa uzima na uhai, na tutaifanya vizuri zaidi kwa sababu tutakuwa na muda mrefu wa kujiandaa. Na ndugu zetu kutoka ubalozi wa China wamekubali kuungana na sisi kwenye haya mazoezi tutakayokuwa tunayafanya.
Baadhi ya wadau wa afya wamepongeza jitihada za serikali kuboresha huduma ya afya.
Napenda kwanza kuwashukuru kwa sababu mmetuonyesha, mmetupa ari, mmetupa moyo wa kufanya.
Alipothubutu Mheshimiwa mkuu wa mkoa hivi, kwa kweli ameiambia nchi nzima kwamba kila mkuu wa mkoa ajione ni mkuu wa nchi hiyo anayoitawala hapo. Unganisha talent ambayo iko mle nchini, watu ambao wana ujuzi mbalimbali wahudumie watu.
Toa shukrani za dhati kwa wewe mkuu wa mkoa kwa kutuonesha njia na wajibu wetu wa kuufanya, na hasa kutuunga mkono kwa juhudi ambazo tumekuwa tunaitikia wito wa serikali.
Jambo hili ni jema na jambo hili linampendeza kila anayetuzunguka. Kwa hiyo kwa nafasi ijayo ya mwakani, kila mmoja wetu ajitolee kwa hali na mali.
Wadau hao wamepewa vyeti vya heshima kutambua mchango wao, ambapo shirika la utangazaji Tanzania TBC limepata cheti cha heshima kwa kushiriki kutoa elimu ya upimaji wa afya kwa wananchi na kushiriki kampeni hiyo ya upimaji wa afya. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.
Naam, watu 14,000 wamejitokeza. Ana, ulikwenda?
Hapana, lakini nimefurahi kwamba tumepewa.